Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa sababu kwa siku hii ya leo ni ya kipekee. Mimi nimesikia mkutano, ndugu mpendwa aliendelea kutangaza kwamba kuna mkutano wa pamoja wa kuendelea kuwa na ushirika. Basi nilikwenda, nilipandisha nyumbani, kulikuwa na wageni walikuja kupiga lipu katika kanisa letu. Nikachelewa chelewa kule, lakini Mungu aliona vema leo nifike katika kanisa hili na katika mkutano huu. Ni Mungu mwenyewe amenipa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza mengi. Mimi ni Wanongwe. Ninashukuru sana Mungu kunipatia maneno ambao Baba anasema kwamba tumwamini yeye tu. Tuache makorokocho mengine dhambi. Dhambi ndiyo ambayo inatutenga katika ulimwengu huu. Basi Mungu aendelee kutusaidia tuwe na umoja. Tukiwa na umoja, Baba anapendezwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu habagui mtu wala hawezi kutenga mtu. Ninashukuru sana kwa wageni hawa. Nasema kwamba kikao kilichokaliwa na watumishi hao, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena.
Amina, wewe ni baraka mama.
Mimi nimependa kushukuru sana ndugu zetu kuja kutuelimisha kidogo, maana nilikuwa ninapigania maisha yangu jinsi ninavyoona dhambi zilikoko duniani hapa, malundo mengi, unapishana na hii inaingia hii, inapishana na hii inaingia hii. Lakini kwa mkutano huu nimeona kama mmetuweka huru, tutatoa wasiwasi sana, maana kila tulipokuwa tunaingia kwenye makanisa, ukienda huku hiki dhambi, fanya hiki dhambi, zingine unafanya mpaka hujui, lakini tu ni dhambi. Kwa hapa tunaona kama mmetuweka huru kidogo, tutaishi kwa nafasi kidogo.